E bana, mambo vipi? Kutokea 255, mimi naitwa Ampo Ampo, na leo moja kwa moja mpaka Marekani kutokea kwa rapa mkubwa and of course Bongo Flava imeweza kupokea zawadi mpya kutokea nchini Marekani. Inamuhusu nani? Mchezo anamfahamu kama YG ameweza kudondosha kolabo yake akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Of course ni craze, crazy, yani craze worldwide, Tin Banga unaambiwa. Straight Out ambayo imeweza kutoka ikiwa imeshika track namba 7 na inaenda kama Street Love ambayo imeproduce pamoja na Zombie, na jina la albamu hiyo inaenda kama Just Straight Up. Imefanywa vizuri kinamanama, na moja ya mstari ambao watu wameukubali ni kutokea pale kwa Diamond Platnumz ambao unaanza kama na mapassword ya kutosha nini, me I got a password and key for them, I go sweet love cause am I lear goddamn. Umeelewa nini hapo? Kuna mshikaji anaweza kasema mbona kama simfahamu huyo YG ni nani? Kama nilivyokutambulisha mwanzoni, Kiernan Dewcard yeye ni American rapper, alishawahi kurelease his debut mixtape 2008 na ikawa logo hit kuingia kwenye Billboard 100 na ikashika nafasi ya 67. Imekuwa ni historia nzuri sana kwa msanii Diamond kwa sababu Komasava bado pia inafanya vizuri, hajatuacha salama, akaja kuanguka na collab kutokea kwa msanii wa Marekani YG. Shout out za kutosha as always, Ampo Ampo and I'm sign out.